Hata utafikaje mahali mtu anapiga
Atapona. Pona.
Ng'ombe moja tu naleta hapa.
Alafu huyu mwingine mshale Shadrack Kiprono.
Vizuri, tutakaa na wazee Ong'ata, tafuteni wazee tuongeleshe watoto wetu wasimalizane bure.
Sawa tu,
Dakika moja, tunakupatia dakika moja. Wewe unasema wewe ni nani?
Nataka kuongea juu ya hii vita imeleta hapa hivi. Tumeshindwa. Tupigane ya nini sasa hii? Jameni. Jaribu kusikia pale chini kwangu. Naona kwa ile nyumba. Kwa ile nyumba ni kwangu, ni pale chini hivi. Hapo ni kwangu.
Fanya biashara ng'ambo ile, Wamasai wanakuja kutafuta vitu yao pande hii. Ni mahali ambapo tumekuwa na amani. Ile kitu imefanyika jana ni hiyo ng'ombe moja, na iko vijana wa Kipsigis, wa Kalenjin wanachukua mishale, vijana wa Maasai wanachukua mishale na bunduki. Hawa wanakimbiza hawa mpaka ng'ambo, wale wanakimbiza hawa mpaka
Wachana.
Aya, pigana.
Unakata nini?
Kukari chito mwa chito bwana oine.
Sisi hatuna makosa.
Mnafanya nini?
Wanatakiwa wasukume wale wasisukume waende hivi, waende kabisa watoe chafu. Lakini mwisho ni hiyo.
Wacha mambo ya kukula kwanza bwana.
Hiyo ni bunduki ya raia. Dakika 10 hapa. Kwanza kila mtu akae 1 meter kutoka kwa mwenzake. Kitu ya pili, mbali na mkono yako. Kando. Weka kando karibu na wewe. Sawa. Weka silaha karibu na wewe.
Mambo yao. Mwambie tutasikiza mambo yao, lazima tuwaaddress watu hapa. Tumekubaliana hapa ni nje.
Kaa chini. Wewe mwenye kofia kaa chini.
Nataka kuwaomba ya kwamba mtulie. Tutaenda kuongea na Mungu ndiye aliwaweka hapa na Wamasai. Na hakuna wakati mtawachana. Mtasaa hapa.
Ujumbe wenyu. Msikubali kamwe muwe uwanja ya wanasiasa wakuja kuwatumia vibaya. Msikubali. Muko hapa kujishughulikia kwa sababu ya maisha yenu na watoto wenu, sivyo? Msikubali wanasiasa kukuja kujaribu kupea nyinyi incitement kwa sababu ya mambo yao ya kesho. Hiyo nikiwa mjumbe wa hapa sitakubali. Mnanielewa? Na wakikuja tena mseme. Tunaelewana?
Ng'ombe moja hastahili kusababisha vita ama fujo kama ile tumeona. Na wakati hii fujo ilianza jana na wakaanza kupigana leo, tukaamkia ili tuje tu assess the situation na pia tuweze kuongea na wananchi wa hapa ili waweke amani. Tumetembea, tumeona, tumeongea na wao na tumeambia, tumejaribu kuhakikisha kuwaeleza waweke amani. Na shida ile iko ni kwamba wale wanapigana ni vijana wadogo, wale ambao wanatakiwa wawe shule ama wale wako nyumbani ambao shule ilipofungwa kwa sababu ya hii ugonjwa, hao ndio tumeona wanapigana na mirani ya upande wote mbili. Na kama serikali tumeassess, tumeona ya kwamba ni lazima serikali iingie hapa kwa nguvu, kwa sababu saa hii tumeona hata watu wanapigana na mishale na wanauana. Tumeona mtu mmoja ambaye ameuawa na wengine tumeokoa wakiwa na mishale na wamepelekwa hospitali. Hii ni jambo ambalo haziwezi kuruhusiwa kamwe.
Na ningetaka nionye hii jamii ya Kipsigis na Masai, hapa hakuna kitu ya kupigana. Ni utovu wa nidhamu, ni uvunjaji wa sheria na haiwezi kuruhusiwa kamwe. Kwa hivyo saa hii tumeacha askari wakilinda doria huko, lakini vile tumeona hii eneo ni eneo kubwa sana na iko na milima na mabonde. Hapa hata tumetembea zaidi ya kilomita 20 kujaribu kuhakikisha kwamba kuna usalama. Askari wataletwa hapa kwa wingi. Lazima hii vita ikomeshwe, na lazima hii ujinga ambayo ya ng'ombe mmoja kusababisha kabila zote zipigane, kabila mbili zipigane, wajeruhiane na wauane, haiwezi kuruhusiwa kamwe. Serikali itachukua msimamo kali zaidi ya na sasa, kwa sababu tumeona, tumeassess the situation, sasa kazi itaanza hivi hivi kuanzia leo. Hata bwana DCC hapo hapa, hao askari wahakikisha kwamba wanaendelea kulinda doria, na mtu yote ambaye atashikwa ako na mshale, tumeona hata wako na mishale, wako na bows and arrows, na hata tumeambiwa ya kwamba kuna